Sisi tumekuja hapa, tunataka kuchukua fursa hii kuomba Rais William Ruto, rais wa Kenya, kwa ile contribution ya ndugu yetu Lawrence Sifuna, tunamuomba matanga haya yakuwe state funeral, serikali iweze kuingilia ili iwe kumbukumbu kwa yale yote ambayo, all the sacrifices ambazo Mheshimiwa Lawrence alifanya. Mheshimiwa Rais, mahali huko tunakuomba kwa unyenyekevu utupatie hii ikuwe state funeral, na sisi tutakushukuru kwa heshima ya watu wote wa mkoa wa Magharibi ambao walifanya kazi kwa karibu sana na Lawrence Sifuna. Lawrence Sifuna ako katika historia ya Kenya. Mnakumbuka wale Seven Bearded Sisters.
Natumia nafasi hii kukumbusha serikali tu, angalia vile wale ambao tulikuwa hapo na Mheshimiwa Sifuna, angalia ile maisha tunaishi. Mnatusahau as if we didn't do anything for this country at all. So mwenzangu, nimepoteza rafiki yangu, nimepoteza mwenzangu nilikuwa naye kwa bunge, na ndiye alikuwa amebaki rafiki wangu, eh? Tunakaa karibu every week, tunaitana, tunakaa pamoja, kunywa chai pamoja tu. So mimi sasa niko very lonely because nimepoteza mwenzangu mshupavu.
Tunataka tukumbuke pia kama vile Mheshimiwa JB Munyasi amesema, tukiwa katika bunge sisi tulikuwa tumeangalia the leaders who had been there earlier, wale walikuwako, na tukapitisha some amendment to the Pensions Act to give them a chance also to get something for a living, not for investment, but for a living. Yani pia waishi maisha kidogo as people who have, you can imagine someone who has served this country for 20 years and went through what Lawrence went through, na pension yake ni 20,000. Is that fair surely? Na unajua wakati tulipitisha we were condemned. That time sisi tukakuwa condemned kama tunapitisha tunapenda vitu ya wabunge, which was not the case. It was just fair. You can imagine JB served this country. He was a senior member of parliament, and he goes home retired na less than 20,000 or about 20,000. So that is something unaona Mheshimiwa Lawrence sometimes he was looking desperate, lakini anajikaza na suti yake and jovial, huwezi kujua. But it's important that kweli hao wenzetu wabunge, wale walikuwako mbele yetu, wale ambao hawakuangaliwa vizuri waangaliwe vizuri.